Radio Citizen. Subscribe, like, let's enjoy.
Na kazi, mikutano ikaandaliwa. Magoha akaja akasema watoto Januari ngapi? 4.
Januari 4 finally sasa tuna tarehe kwamba Magoha amesema Januari tarehe 4 wanafunzi wote ambao wako manyumbani watarudi shuleni. Now that one we appreciate. Na kwa wazazi ambao kwanza I want to get this out of the way. Kwa wazazi tafadhali, si wengi mlikuwa mmesema jamani tusubiri tupewe Januari, tupewe Januari. Unajua swala la school fees pia litakuwepo na litawakalia wazazi wengi. Manake umesikia masomo yatakimbizwa. We have to recover huu muda ambao tumeupoteza. Watoto lazima wa recover. Kwa hiyo masomo yatakimbizwa sana. Kwa wazazi na waomba na mapema, save, save, save. Msipeleke watoto mashuleni, head teachers wakwame kwa sababu hakuna school fees. That is one. Two.
Langu tu ni kusema kwamba katika kuandaa, yani kujipanga, manake tumesema sasa shule zitafunguliwa Januari. Kuna ile mikakati kando na school fees, lazima kuwe na mikakati ya usalama wa kiafya wa hao wanafunzi. Jiulize kama principal, nyinyi kama wazazi wa shule fulani, na pia kama Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya, mikakati ipi itawekwa kati ya sasa na hiyo Januari tarehe 4? Manake ni tangazo kusema tafungua shule Januari 4, na ni kitu kingine kuhakikisha kwamba mazingira ni salama kiafya kwa mwanafunzi.
Nafikiria hiyo ni pamoja na alichokisema Rais Uhuru Kenyatta kwamba madarasa yajengwe. Uhuru Kenyatta, si Rais Uhuru Kenyatta wakati akizungumza alisema madarasa 250,000 yajengwe. Mbona unasema ah?
Miezi mingapi?
Alisema kwa miezi miwili hii madarasa 250,000 yajengwe.
Okay.
Kwa hiyo tunatumai pia ni baadhi tu ya shughuli ambazo zitakuwa zikiendelea katika hii miezi miwili kabla ya wanafunzi kufungua shule ama kurudi shule.
Unakumbusha nani? Unakumbusha Magoha ama nani? Kwamba rais alisema?
Wahusika. Alisema kwamba by Januari wakati wanafunzi watakuwa wanarudi shuleni angalau madarasa 250,000, 250,000 plus at least madarasa yao yamejengwa.
Leo tuko Novemba katikati.
Si kwamba rais hajui masuala ya ujenzi, anajua. Anajua inachukua muda gani kujenga.
So, kwa hivyo Januari tutakuwa na madarasa mangapi?
Si kwamba hajui. Ameangalia angalia, amejua kuna uwezekano.
Melody, tujuze.
Ameangalia angalia, amejua kuna jinsi ambavyo mambo yatafanyika.
Januari kutakuwa na madarasa mangapi umesema?
Mapya 250,000 zaidi yao yamejengwa.
Tuko hapa na wewe Majaliwa.
Ingia YouTube, tafuta Radio Citizen. Subscribe, like, let's enjoy.